Bila shaka msanii Jay Melody ameingia katika vita na msanii mwenzake kwa hiki ambacho amekiandika kwenye Insta story yake, kwa sababu ukienda muda huu utakuta kuna ujumbe ameuandika ambao unasomeka: nimejitahidi sana nisigombane na msanii yoyote katika maisha yangu, lakini nimegundua haiwezekani. Wasanii mnapenda sana ugomvi, mnapenda sana chuki aisee. Sasa ukisoma hiki ambacho amekiandika hapa, bila shaka Jay Melody yupo katika vita na msanii mwenzake kwa hiki ambacho amekiandika, na anasema kwamba yeye hapendi ugomvi na msanii au mtu yoyote, lakini amegundua haiwezekani kwa sababu wasanii wanapenda sana ugomvi, wanapenda sana chuki. Lakini pia ukiangalia post ya pili kwenye Insta story ameweka picha yake, alafu ukimwangalia usoni kama vile amekunja sura, alafu hapa juu ameandika I'm not a slave, kwamba yeye sio mtumwa. Sasa hiki ambacho amekiandika sijui kinamaanisha nini, kusema kwamba yeye sio mtumwa, labda pengine kuna mtu anampelekesha au kuna mtu anajaribu kumtawala ambapo yeye hicho kitu hajapenda, lakini ndo amesema kwamba amepambana asigombane na msanii au mtu yoyote, lakini imeshindikana. Amegundua kwamba wasanii wanapenda sana ugomvi, wanapenda sana chuki. So hiki ndicho ambacho amekiandika Jay Melody, na ni kawaida kuona wasanii wakivutana kama hivi, mambo ya kibiashara na vitu kama hivyo. Tutajua nini kinaendelea na nani ambaye pengine ameingia katika vita na Jay Melody.
Donald Esco Donald Mwamba.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.